Takata mara miezi 3 kama mjamzito na sina ujauzito. Lakini Yesu alinifanyia makuu. Nilipokutana na baba, kitu cha kwanza aliniambia, kama unajipamba, kama unavaa suruali achana navyo, uone jinsi Mungu atakufanyia. Na ni kweli nilivyoachana navyo, Mungu wangu haikupita miezi 3 niliona periodi yangu kawaida, na mpaka leo ninapokuambia haijawahi kata. Sema haleluya.
Mpepee Bwana, mpepee Bwana, mpepee Bwana, mpepee Yesu.
Nilimwambia Mungu hata nikiwa wapi nitawaambia watu makuu Mungu aliyonitendea.
Yes.
Kwa sababu haikuwa rahisi.
Yes.
Haikuwa rahisi kweli. Kama ni dawa nilitumia, kama ni mafuta nilianywa. Kama ni maji nilitumia sana baba.
Oh, sorry.
Lakini haikuwezekana.
Ya, avuze byinshi ati mubisanzwe nk'uko yagenda mu mabanga yiwe, yagenda arakatagurika, agenda mu mezi 3 gutyo gutyo, ati ariko ubu maze gusengerwa ubu ni muzima, agenda nk'uko bisanzwe.
Anambariki Bwana. Ngoja kidogo.
Abafasoni murabizi basi. Ati rero numva ari kunywa amazi yarayanyoye kweri kugira ngo akire, ari amavuta yari yarakoresheje kugira ngo akire, ariko byose byarananiranye. Rero ubu ni muzima kandi ashimira umukozi w'Imana Robert.
Hallelujah.
Ushuhuda wangu wa pili ilikuwa mwezi wa 6 mwaka huu.
Shia cha kabiri.
Ilikuwa semina, ilikuwa siku ya mwisho ya semina.
Okay.
Nikamwambia Mungu, kila wakati mimi vitu vinanitembea mwilini, mtoto chafu kila wakati mimi, kwa nini sina raha na maisha yangu? Nikamwambia Mungu, leo haitokwisha.
Yes.
Hakika ulituombea, yani watu wengi wananicheka sana baba huko. Nikiweka tu TV nyumbani kwangu, unaabudu sanamu. Lakini mimi nawaambia kama hii ni sanamu, kwa nini nyinyi mnaangalia mapicha, mipira, kwa nini na mimi nisiangalie mahubiri?
Si ndio hapo bwana? Sikiliza, ngoja, sikia majibu haya.
Ya, ati mubisanzwe abantu bafise uwivu canke kuba kuri umu mwigeme araba Robert TV, ayiravye abandi bakagira ati uko bikose kubera kuraba Robert TV.
Ngoja kidogo.
Ati none mwe ko mugenda kuraba za Barcelona n'ibindi, mutagenda kuraba ivy'Imana, reka rero je nirabire iyi TV kuko impa ijambo ry'Imana mu ncamake n'ivyo namwe musabwa kugira murabe Robert TV.
Tafsiri vizuri kabisa. Kwa hiyo sikia, ukiangalia TV ukamwona Rais Biden wa Amerika,
Turavye Biden wa Amerika muri TV,
ukamwona rais wa Kenya, Ruto, William Ruto, ukamwona Kagame, ukaona mipira, ukaona wanakwaya, hiyo ni sawa.
Perezida wa Kenya Ruto, Kagame ukamubona, ukaraba umupira, uravye abaririmbyi, ati ivyo ni vyiza cyane.
Lakini ukimwangalia Bishop Robert ni sanamu.
Ati uravye Bishop Robert muri TV, ati ugasanga yo nayo ni igigirwamana.
Si unaona ni shetani huyo.
Ati none iyo shetani,
Wale wanaokucheka ndio wachawi wako.
ati bisanzwe abo nibo barozi.
Endelea.
Bandanya rero.
Nilizidi kuangalia hata ikiwa usiku wa saa ngapi naamka. Niko macho. Hata nikiwa natoka kazini, hadi kuna mtu ananiambia, "Hey, uishazidi. Washanza niita jina eti mie niko mtoto wa Robert." Na mie nasema na mie niko mtoto wake kweli.
Ati naje ndi umwana wa Robert by'ukuri.
Sitochoka kuangalia. Ushuhuda wangu wa pili ni hiyo mwezi wa 6, ilikuwa semina siku ya 5 ile fire.
Reka kubandanya kuraba.
Yeah. Sawa sawa.
Ulipoombea vitu vilikuwa vinatembea mwili huko kumgongo huku. Nilisikia kama vinateremuka hadi mguuni. Nikasema ndo unaondoka hivyo.
Ati ugiye uragiye.
Hallelujah.
Hautoendelea kukaa kwenye mwili wangu, maana hii si hekalu lako.
Hallelujah.
Hii ni hekalu la Yesu.
Yes. Yes.
Amina.
Natoka siku hiyo baba, ninaposema hapa sijasikia kitu chochote.
Komera mashi kuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Misango ari ibintu byangendagendamwo hama muri ya semina yagize ya Robert yariko araraba, nubwo bantwenga, nubwo byageze gute, ibyo bintu byavuye ngaha mu mugongo biramanuka biriko birashika hariya, ati wewe uragiye tu ugende, kuko iyi ni inzu ya Yesu Kristo, si y'abadayimoni na gatoya.
Yes. Komera mashi kumana.
Ila nilikuwa nataka nimuulize sasa, wewe ungali unavaa suruali?
Mimi sivai suruali.
Okay, na Mungu akubariki sana. Ya, hivyo hivyo.
Sivai suruali, sisukwi, sipati makeup, wala sivai wigi.
Yes.
Oh, hapo sawa kabisa.
Wala mahereni, wala makucha.
Pigeni Mungu makofi jameni. Ati nta pantaro yambara, ntiyisukisha, nashaka bya bishatsi bidashoboka, nagira ngo arisiga kugira ngo yihindure urukoba, we ni inzu y'Imana.
Toka 2019 mwezi wa 8 alivyoniambia baba, na mpaka leo mamangu mko ni shahidi yule pale.
Yeah. Unasikia na Kifaransa na Kifaransa kinatoka kuanzia mwaka wa
Toka leo sijawahi vaa kitu gani.
Mwaka w'2019, 2019.
Mama mkwe yuko wapi?
Mama Riziki, unamkumbuka Mama Riziki, Mama Riziki.
Riziki mama Riziki.
Njoo, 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 njoo Mama Riziki, njoo yuko
Ati ngo hano mama Riziki.
Ule ndo mama wangu, ule ndo mama wangu mzazi ule.
Hebu njoo na mama mzazi na mama mkwe.
Ati yani ya ingo.
Mama mzazi njoo.
N'umuvyeyi avyara ingo.
Mama mzazi njoo. Njoo hapa tafadhali. Njoo hapa, panda hapa.
Ingo.
Mama mkwe naye yuko wapi?
Mama mkwe huyu.
Mama mzazi yuko wapi?
Hey, uko mama kabisa.
Aha.
Kweli.
Ndio wewe mama mzaa chema. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Leo tumeonana uso kwa macho.
Turabonanye amaso ku yandi.
Furaha sijui nini. Furaha tuko nayo ni ajabu. Kuonana uso kwa macho, jamani, Mungu alitenda makuu kufikisha tukuone na sie tuko na furaha tele.
Imana yakoze ibikomeye cyane. Turanezerewe cyane, cyane, turanezerewe cyane, cyane.
Hakika tuko na furaha tele. Tumefunguliwa mengi kwa ajili ya maombi yako Baba.
Ati byinshi
Haleluya, haleluya.
Mungu anatusaidia sana hakika.
twabyungurutse kubera amasengesho yanyu.
Haleluya, haleluya.
Mungu ni mkuu, anastahili
Ati Imana
Haleluya.
kupewa sifa na shukurani hakika.
irakomeye cyane.
Haleluya, haleluya.
Yaani anatutendea makuu, ni mtetezi wa ajabu Mungu wetu.
Ati mu bisanzwe niwe
Yes, yes.
Tumpe sifa na shukurani zote, maisha
atugwanirira.
Yes.
yetu yote tuwe tunampa Mungu.
Ati amashimwe n'icyubahiro n'ibyiwe.
Hakika Mungu ni mkuu zaidi ya vitu vyote.
Imana irakomeye cyane gusumba byose.
Mungu akubariki, sijui Mungu akuzidishie baraka tele.
Imana iguhezagire. Imana iguhezagire cyane.
Napokea.
Hakika.
Napokea ulivyoniombea, napokea.
Ati uriko uransengera nanjye
Bwana
Na
nakira.
ahimidiwe, Bwana ahimidiwe.
nyinyi mwe mnaniombea bwana, nipokee.
Na nyinyi ndio mnatenda.
Ati namwe mwe munsengera nanjye nakire.
Aya, zungumza. Mama anayo furaha akapitiliza.
Ati umuntu nawe afite umunezero.
Mimi na furaha, sijui niseme aje. Mimi nashinda sana kusema juu ya mtoto wangu.
Sinzi mvuge gute. Ati sinzi icyo novuga kubera umwana wanjye.
Mtoto wangu, huyu ndio mtoto wangu wa tatu kuwa na
Ati ni uwa gatatu uyu,
Okay.
mke.
ni uwa gatatu.
Lakini siku moja tu aliniambiaga, mama, mbona najisikia hivi?
Ati komeza uku.
Nikamuuliza, labda uko mimba? Akasema, mama, hapana, siku mimba.
Turafise uri bungenze ati kahise ni bungenze.
Akasema, itakuwa aje sasa?
None ibi gute?
Kumbe ni kidogo kubeba mimba.
Ati ni gatoya gutwara intwara ku bitaro.
Nikampeleka kwa hospitali, havikuwezekana.
Ati byashobotse.
Na madawa ya kienyeji nikatafutia, havikuwezekana.
Ati umuti wo mu bipfumu ntibirashoboka.
Lakini mapenzi ya Mungu ya kufika Marekani tu, akaniambia siku moja, mama, nasikia vizuri.
Ati nyumva ko meze neza.
Nikasema, nikuombea ni nani? Akasema ni Pastor Robert.
Abagusengeye ninde? Ati ni Robert.
Nikampa namba zake. Na mimi nikapata namba zako, hata mimi nilikuwa kuzungumza nao.
Ati ni Robert yasengeye. Ati naronse inamba ziwe.
Na mimi nashukuru sana, sijui Mungu wangu.
Ati ndashimye cyane.
Nishukuru aje.
Sinzi mbega noshima gute?
Nashukuru kabisa mtoto wangu yuko mzima na Mungu atamsaidia, hata mimba atabeba kwa uwezo wa Mungu.
Ati umwana wanje ati Imana igitangaza.
Sawa kabisa. Sasa leo nataka nikuombee riziki hapa.
Amen. Ati ngoma nagusengera Ati Imana iguha umwana.
Mungu akupe mtoto. Utakufa, wazazi hamtakufa bila kukumbatia mtoto. Piga magoti. Pigeni magoti wote.
Ati mwese.
Baba, mkumbuke na mume wangu baba.
Tunamuombea na mume wako.
Amen, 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 amen. Yeah.
Tunamuombea. Piga magoti hapo. Jamani, mnaona ninavyoomba kwa jina la simimini mafuta wala maji.
La Yesu. Ati nta mazi ndagukoresha cyangwa amavuta.
Hakuna chumvi nayompa.
Ati nta munyu ngenda ndabasiga.
Siwasikiliza, siwatozi hela.
Ati nta mafaranga ndabaka.
Ndio watumishi wa Mungu mnavyopaswa kuwa.
Ati abakozi Imana mutegereza kuba nk'uko.
Nyinyi sasa mnawatoza watu hela,
Abantu mukabaka amafaranga.
amwajali maskini,
Imfuvyi ntimuzi, abantu bakenye ntimubitaho.
mnaombea wenye hela tu.
Mugasengera abantu bafise ubutunzi gusa.
Huu sio uchungaji.
Ati ubwo si ubukozi bw'Imana, si ubucungazi na gato.
Nje ni wachungaji, lakini ndani ni mbwa mwitu wa kale.
Ati hanze n'abapasiteri mugabo indani ni amabingira.
Muwafundishe watu wa Mungu waende mbinguni.
Mwigisha abantu bagende mwiga.
Waache makeup, waache huyu kila kitu kaache kwa kusikia neno.
Byose yarahevye kubera yumvise ijambo.
Watumishi wenzangu mnaonisikia,
Abariko baranyumva abakozi nkanje.
mfanye kazi kwa jina la Yesu tu.
Kora ibikorwa by'Imana mu izina rya Yesu.
Msikubali kudanganywa na manabii wangu mnaoona kwenye ma TV.
Nimuhendwe n'ibintu muriko murabona ku mativi ku bakozi mubona.
Ma TV mengi ya hao wanaotumia maji na mafuta usiyatazame, funga channel hiyo.
Ati abantu ubona bariko barakoresha amavuta, amazi, umunyu, zimya, mubireke.
Funga channel hiyo. Zile ni roho zitatoka zikuingie.
Iziya ni mpwemu mbi zizobandanya zikwinjire muri wewe.
Tutapoteza watoto wetu na familia zetu.
Tuzotakaza abacu n'imiryango yacu.
Mwenye masikio na asikie.
Abafise amatwi bumve,
Haya, tuombe.
kadusenga Imana.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, shika tumbo lako.
Izina rya Yesu Kristo.
Kifungo alichofungwa Riziki kwa miaka yote hiyo leo kiregee.
Ya. Tangaza Mana kuri umutabazi muheza. Ya, haleluya, asante Yesu.
Apokee mtoto wa kiume, apokee mapacha double double.
Merci de tout ce que tu as fait, Seigneur. Ami. Amina. Kora ibitangaza bigaragare kuri cyo kuri umutabazi mwiza, umutabazi w'amahoro Mana.
Hakuna jambo gumu linaloshindikana kwako.
Uri Imana.
Riziki na mume wako Isaya, Bwana asikie maombi yenu leo.
Shobora byose Mana. Yesu Kristo Imana n'umugabo wiwe Mana igaragaje kwa kuno munsi w'ukwezi gukora ibitangaza
Tarehe ya leo iwe tarehe ya kufanikiwa kwenu. Mapepo toka, Yesu kwa miaka uliyoteseka yamrudie yeye na familia yake. Kwa jina la Yesu, kila kifungo, kila gee, majini toka, mapepo toka, achia tumbo hili, achia tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeleta uchawi, mapepo yahame, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo. Mungu aibariki familia hii, watu hao wakapokee mtoto waliomsubiri kwa miaka mingi, iwe dhahiri baada ya maombi haya, katika jina la Yesu wa Nazareth tuseme amen.
Amen.
Enenda na uzima wenu.
Amina.
Makofi na vigelegele.
Ya.
Nenda tu, nenda tu. Ehe.